Moses Kuria ameambia Edwin Sifuna ati Edwin Sifuna, ukishinda upresident nitakupatia bibi yangu. Edwin Sifuna, ukishinda upresident nitakupatia bibi yangu. Moses Kuria. Moses Kuria, nataka nikuambie hivi. Wewe bibi yako ni mzee sana, amechapa. Moses Kuria. Bibi yako ni mzee, amechapa. Na sisi kama Waluhya, Sifuna ni Mluhya. Sisi kama Waluhya hatukulangi vitu ambazo maji imeua. We don't eat things that have been killed by water. Moses Kuria. Bibi yako amechapa, ni mzee. Kitu ya pili, wewe Moses Kuria, wewe ni mzee. Inamaanisha bibi yako ni mzee. Na kama bibi yako ni mzee, bibi yako ni mama ya Sifuna. Bibi yako ni mama ya Sifuna. Sifuna kulingana na mila yetu hawezi chukua mama yake amfanye bibi. Labda huko kwenu mnafanya hivyo. Kitu ya tatu nataka kuadvise Moses Sifuna. Moses Kuria. Moses Kuria, advice yangu ya mwisho. Kwa sababu umesema Sifuna akishinda upresident utampatia bibi yako. Nataka kupatia advice. Kwa sababu wewe ulichomeka miguu, nervous system ikaisha, mkia yako haisimami. Na bibi yako ako na nyeke nyingi. Unatafuta mtu akupatia. Moses Kuria, chukua bibi yako patie Koinange Street. Peleka Koinange Street, iko wanaume hapo wako na moto, watamnyorosha nyeke isha. Tumeona Ruto na watu wake wa Broad Based wanalia sana Uhuru Muigai Kenyatta. Ruto na watu wake wa Broad Based wanalia Uhuru Muigai Kenyatta. Unaona mtu amekasirika kabisa, mishipa imefura kwa uso na kwa shingo, analia kuhusu Uhuru Muigai Kenyatta. Wanalia tu Uhuru, wakiamuka Uhuru Kenyatta, wakilala Uhuru Kenyatta, wakienda kwa choo Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru this, Uhuru that, Uhuru bla bla. Wanalia tu Uhuru Muigai Kenyatta, ati Uhuru anafund opposition. Na mimi nataka kusema hivi, Uhuru hajaanza kufund opposition, Uhuru hajaanza kufund Sifuna. Lakini sisi kama Mulembe Nation tunapiga magoti, tunasema Mungu aliye juu aingie ndani ya roho ya Uhuru afund Sifuna. Si huyu Uhuru amefund Raila hapa, tukapigia Raila kura, hatukulalamika, hatukulalamika, na amefund Raila. Mbona sasa akitaka kufund, kama anataka kufund Sifuna ni shida kwa watu wengine, ni shida. Wivu na chuki, roho nyeusi, roho nyeusi. Yaani Uhuru akifund Raila, there's no problem. Uhuru is a hero. Uhuru akifund, akisema anataka kufund Sifuna, kuna shida, kuna shida. Hizo ni roho nyeusi, roho za shetani ambazo hazitakii watu wengine. Kama Uhuru tunaomba usiku na mchana. Uhuru hajaanza kufund opposition. Siku ataanza kufund opposition, siku Uhuru ataanza kutoa pesa. Saa hizi mnalia. Sikuanzia siku hiyo mtakuwa mnahara three times per hour. Kuanzia siku hiyo mtakuwa mnahara. Saa hizi mnalia na hajaanza. Hajaanza. Ameenda tu hapa Kitale akakohoa kidogo. Uhuru kukohoa tu kidogo. Mnapiga makelele, makelele kama machura ndani ya maji. Na bado mtalia sana, mtalia. Sisi tuko na Uhuru. Na Uhuru ako na haki kama anataka kuhusika katika siasa ya Kenya, he has the democratic right. Hakuna sheria inazuia Uhuru kuhusika katika siasa. Kule Marekani Barack Obama ni retired president, but kila campaign, kila election Barack Obama anatoka anaingia street kukampeinia mtu kule Marekani. Uhuru ako na haki kama anataka kusupport mtu hapa Kenya, iwe ni Sifuna, iwe ni nani, that is his right na hakuna kitu itamzuia. That is his democratic right. Mnatuambia ati Uhuru must retire. He is a retired president, so he must not involve himself in politics. Who said that? Who said? Yaani bishop akiretire kama bishop inafaa pia retire kwa Ukristo. Bishop akiretire kwa ubishop inafaa retire pia kwa Ukristo. Hiyo ndio mnatuambia. Na mimi nataka niseme hivi, nimesikia Ruto hata alikuwa kule Machakos akilia akisema ati opposition wametumwa, Sifuna wametumwa wapinge affordable housing, wapinge SHA, mpaka anawaita mafala, anatuita sisi mafala. President mzima hana aibu, Ya kutamka neno mafala. President mzima anashika microphone kurusha matusi ati mafala. Mpaka ukiwatch na mtoto wako mdogo wa grade 6 uko naye unawatch TV, mtoto anakuuliza, "Daddy, mbona huyu amekasirika?" Unashindwa kuambia huyu mtoto ati huyu ni president. Unaambia mtoto huyu mtu ni mwendazimu. President anatuita mafala kwa sababu alikuwa kule Machakos akasema wanapinga affordable housing, wanapinga SHA. Tunapinga, si ati ni siri, tunapinga affordable housing, tunapinga SHA. Lakini nataka kuambia Rais Uhuru, Rais Ruto, wakati unataja zile vitu tunapinga, taja zote. Wacha kutaja affordable housing na SHA peke yake, taja zote. Sema wametumwa kupinga affordable housing, wametumwa kupinga SHA, wametumwa kupinga abduction, wametumwa kupinga enforced disappearance, wametumwa kupinga extrajudicial killing, wametumwa kupinga corruption. Taja zote, wacha kutaja mbili, na una vitu zenye tunapinga zako ni mingi. Taja zote, wacha kutaja affordable housing na SHA peke yake, na hizo zingine unaficha. Ambia watu, hawa watu wametumwa, hawa mafala wametumwa wapinge affordable housing, wapinge SHA, wapinge abduction, wapinge extrajudicial killing, wapinge corruption, kwa sababu hizo zote ni project zako na tunapinga zote, sio siri. Tunapinga SHA kwa sababu SHA ina operate kama Betika, kama shabiki, inasaidia huyu, huyu haimsaidii. An insurance cover must not operate like a betting firm. That is not an insurance cover. Wanaweka pesa wengi, inasaidia wachache. Hiyo ni shabiki, hiyo ni Betika. We are insisting na tunapinga SHA. Tunasema we must have an insurance cover that helps everyone. Sio insurance cover yenye inafanya kazi kama Betika. Tunapinga affordable housing. Affordable housing tunapinga kwa sababu shamba ni free, watu wanakatwa pesa, alafu tena mnauzia watu nyumba. Why? Shamba free, mnakata watu pesa, tena mnarudi mnauzia watu hizo nyumba. Mahali pesa zenye mnauza zinaenda hatujui ni akaunti ya nani. Hizo pesa zenye mnauza manyumba inaenda kwa akaunti ya nani? Tena Sifuna akisema kwamba sisi kama Waluhya hatuwezi panda floor number 12 na kuku, hamumuelewi, hamuna akili. Ile kitu anamaanisha ni kwamba shida yetu kama jamii ya Mulembe Western sio housing, shida yetu ni income. Zile pesa ungetumia kwa housing kule Western, weka kwa viwanda, tupate mapato, tujenge nyumba zetu. Nyumba affordable housing, jenga Nairobi umalize slums. Affordable housing jenga Mombasa umalize slums. Affordable housing jenga Eldoret, Nakuru umalize slums na Kisumu town. Affordable housing usituletee Mbale Vihiga ama Funyula pale. Ile kitu tunataka Mbale Vihiga ni kiwanda ambayo itapatia watu mapato. Ile kitu tunataka kule Funyula ni viwanda. Hamuelewi, hamuelewi. Lakini kitu ya muhimu na kuambia Ruto, wakati unataja vitu ambazo tumetumwa tupinge, kwa sababu unasema sisi kama mafala tumetumwa tupinge vitu zako, taja zote. Wacha kutaja affordable housing na unamalizia kwa SHA. Taja zote, sema wanapinga hawa mafala, wanapinga abduction, wanapinga extrajudicial killing, wanapinga corruption, wanapinga wizi, wanapinga uongo. Taja zote, taja. Tunapinga vitu zako zote, kama hii yenye Moses Wetangula, Speaker wa National Assembly Moses Wetangula amechoka kuvumilia. Leo akaongea akasema kwamba president anapatia watu wa bunge barua za kuajiri walimu State House. Wabunge wanaenda kuuza hizo barua. Tunapinga vitu kama hizo, tunapinga. Wewe president uko na majukumu gani? Nani alikupatia mandate ya kugawa barua za walimu? TSC letters. TSC letters, nani alikupatia mandate? Katika katiba yetu ya Kenya tuko na Teacher Service Commission, na kazi ya Teacher Service Commission ni recruitment and deployment of teachers. Sasa wewe unagawa barua pale State House Unagawia wabunge broad based barua, wanaenda wanauza 400,000, 400,000 each. Biashara, yani ile kila kitu mnaona tu, kila kitu ni biashara. Everything is business for you. Mnaenda kuuzia maskini, maskini mnawauzia barua za employment za teachers, mnawauzia. Si hizo vitu kama hizo ndio tunapinga. Sisi kama mafala tunapinga hiyo. Tunapinga wewe Ruto. Sisi mafala tunapinga wewe na serikali yako kuuza barua za kuajiri walimu. Sisi mafala tunapinga. Tunapinga hiyo. Kazi ya employment, recruitment and deployment of teachers must not be a political campaign process. It must be purely an institutional process. Na kama State House imechukua mandate ya recruitment and deployment of teachers, wale commissioners wa Teacher Service Commission inafaa wajiuzulu wote. Tusikuwe na kitu inaitwa Teacher Service Commission. Ama commissioners wanakula mshahara ya nini? Wanakula mshahara ya nini? Ama commissioners wote wa resign. Kama State House ndio inafanya kazi ya teacher recruitment and deployment, Teacher Service Commission commissioners must resign immediately. Inafaa wa resign, na hiyo kitu inaitwa Teacher Service Commission ikuwe disbanded immediately. Na mimi nataka nimalize kusema hivi. Nimeona mtu anaitwa Moses Kuria. Moses Kuria ameambia Edwin Sifuna ati Edwin Sifuna, ukishinda upresident nitakupatia bibi yangu. Edwin Sifuna, ukishinda upresident nitakupatia bibi yangu. Moses Kuria. Moses Kuria, nataka nikuambie hivi. Wewe bibi yako ni mzee sana, amechapa. Moses Kuria. Bibi yako ni mzee, amechapa. Na sisi kama Waluhya, Sifuna ni Mluhya. Sisi kama Waluhya hatukulangi vitu ambazo maji imeua. We don't eat things that have been killed by water. Moses Kuria. Bibi yako amechapa, ni mzee. Kitu ya pili, wewe Moses Kuria, wewe ni mzee. Inamaanisha bibi yako ni mzee. Na kama bibi yako ni mzee, bibi yako ni mama ya Sifuna. Bibi yako ni mama ya Sifuna. Sifuna kulingana na mila yetu hawezi chukua mama yake amfanye bibi. Labda huko kwenu mnafanya hivyo. Kitu ya tatu nataka kuadvise Moses Sifuna. Moses Kuria. Moses Kuria, advice yangu ya mwisho. Kwa sababu umesema Sifuna akishinda upresident utampatia bibi yako. Nataka kupatia advice. Kwa sababu wewe ulichomeka miguu, nervous system ikaisha, mkia yako haisimami. Na bibi yako ako na nyeke nyingi. Unatafuta mtu wa kupatia. Moses Kuria, chukua bibi yako patie Koinange Street. Peleka Koinange Street, iko wanaume hapo wako na moto, watamnyorosha nyeke ishe. Asanteni.